Vijana, mizimu imesikia maombi yenu. Nimegundua nyie nyote mna nyota kali sana. Hivyo basi inabidi mmoja wenu akubali kujitoa yeye kafara ili familia yake ibaki ina survive, ibaki naishi maisha mazuri.
Mbona
Sasa basi, nendeni nyumbani kalifikirieni hilo. Atakayeonekana kwamba anaweza kukubali kujitoa kwa ajili ya familia yake, mtarudi ili tumalizie kazi.
Sasa mganga, mimi kwa kweli nimekusikiliza kwa umakini mzuri. Mimi ngoja niende nyumbani na mke wangu tukalijadili. Endapo mmoja wetu atakubali, tutarudi.
Sawa sawa kijana.
Haina shida.
Sawa sawa.
Kumekucha, kumekucha.
Hivyo mwanaume, unajua unanishangaza sana, mpaka leo hujatoa majibu yaliyonyoka. Na pale kwa mganga sema ngoja basi twende na mke wangu tukajifikirie. Eh? Mwanaume gani unaogopa kufa? Yaani angekuwa mwanaume mwingine hapa angeshakufa muda mrefu na matanga tungeshamaliza muda.
Wewe uko lazima mimi nife ili wewe ubaki na mali sasa, si ndio?
Ndio, kwa unataka afe nani? Unataka nikuachie watoto?
Ah, mimi sijasema kwamba wewe ufe uniachie watoto. Mimi sijalizungumzia hilo.
Kwa hiyo kinachokuzuia usife ni nini? Eh? Au una plani mimi nife ili ndo ubaki na wanawake zako yaani wewe twende kwa mganga haraka.